Takriban robo tatu ya Wamarekani wanaishi katika majimbo ambako bhangi ni halali kutumiwa kwa ajili ya matibabu. Nusu ya idadi ya watu wanaishi katika maeneo ambako bhangi inaruhusiwa kwa starehe. Lakini bhangi bado inaendelea kutizamwa kuwa si halali kwa mujibu wa sheria ya serikali kuu, ambapo imewekwa pamoja na heroin na LSD kama dawa isiyo ya matumizi ya matibabu yanayokubalika kwa hivi sasa, na kuna uwezekano mkubwa ikatumiwa vibaya. Idadi kubwa ya wapiga kura wa Marekani ambao wanadhani kwamba ni vyema mabadiliko yafanyike kwa bhangi ni fursa mwafaka kwa wagombea urais Joe Biden na Donald Trump, hasa miongoni mwa wapiga kura vijana, kwa mujibu wa Scott Smart ambaye ni mratibu wa jumuiya katika kundi la kiraia la New Georgia Project.
A lot of people don't understand policy.
Watu wengi hawaelewi sera, hawafahamu jinsi sera zinavyoathiri maisha ya kila siku. Nadhani bhangi ni swala ambalo linachochea na kuwasisimua vijana wadogo kuweza kupatia umuhimu.
Katika mkutano wa sera wa National Cannabis Festivals in Washington mapema mwezi huu, mwanzilishi Caroline Phillips alisema si Biden wala Trump alitimiza hilo.
For both of them, one thing they have in common is that their track records on cannabis have been inconsistent and incremental.
Kwa wote hao, jambo moja ambalo wanafana ni kwamba rekodi yao juu ya bhangi imekuwa haiendani na inaongezeka.
We've heard promises from both administrations, neither of which have panned out in full.
Tumesikia ahadi kutoka kwa tawala zote mbili, hakuna hata moja ambaye amejitokeza waziwazi.
Chini ya Biden, Wizara ya Afya na Huduma za Binadamu imependekeza mabadiliko kuhusu bhangi na kuwa ni dawa nyepesi badala ya kuiweka upya uhalali wake wa kuifanya kuwa halali, ambapo itakuwa kuiondoa katika orodha.
The current White House's policy on marijuana remains slightly unclear.
Sera ya sasa ya White House kuhusu bhangi haiko wazi.
They have given us great signals that they're willing to shift towards descheduling, but most likely rescheduling.
Wametupa ishara nzito kwamba wako tayari kufanya mabadiliko katika kuiweka, katika kuiondoa, lakini kuna dalili kubwa itapangwa upya.
However, we haven't quite seen the action to back up their words.
Hata hivyo, bado hatujaona hatua ya kuunga mkono maneno yao.
Mwaka 2018 rais wa wakati huo Trump alisema huenda kwa hakika angeunga mkono juhudi za kuondoa marufuku ya serikali kuu kuhusu bhangi na kuacha uhalali wake uwe kwenye majimbo. Sheria hiyo haijawahi kutoka kwenye bunge. Trump alimweleza mtangazaji wa Newsmax TV mwaka jana kwamba utafiti umeonyesha kwa bhangi ina uharibifu mkubwa na bado kwa upande wa kura ni jambo maarufu sana.
Trump's track record on cannabis has been inconsistent at best. We've heard him both say that people who sell drugs in the illicit market should be jailed and even put to death.
Rekodi ya Trump kuhusu bhangi imekuwa ikibadilika sana. Tulimsikia akisema watu wanaouza dawa haramu ni vyema wafungwe na hata kunyongwa.
I think with some of the scarier rhetoric around that.
Nadhani hilo linatisha sana kwa maneno hayo, lakini pia tumeona akiwasamehe watu ambao wanafungwa kwa ajili ya bhangi.
But we've also seen him pardon people who've been locked up for cannabis.
Tabia ya wapiga kura wa Marekani inabadilika kuhusu bhangi katika ukusanyaji maoni wa Gallup, ambapo mwaka jana asilimia 70 ya watu wazima waliunga mkono uhalali. Hiyo ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya wale ambao wamesema wanapendelea ihalalishwe mwaka 2000. Morgan Fox, mkurugenzi wa siasa katika taasisi ya kitaifa kwa ajili ya mageuzi ya sheria kuhusu bhangi, anasema
This is an issue that is increasingly important to voters, particularly young voters, and any candidate that actually wants to get ahead, whether it's in the presidential election, in Congress, or state legislatures or local legislators, if they ignore this issue, it's going to be at their peril.
Hili ni suala ambalo linazidi kuwa ni muhimu kwa wapiga kura, hasa wapiga kura vijana, na mgombea yeyote ambaye anataka kusonga mbele, iwe katika uchaguzi wa rais, katika bunge au mabunge ya majimbo au wawakilishi wa maeneo, kama wakilipuuza suala hili itakuwa ni hasara kwao.
wapiga kura vijana waliohusishwa katika kuhalalisha bhangi wanatumai hatua ya utawala wa Biden juu ya bhangi itakuja kabla uchaguzi wa Novemba. Khadija Riyami, VOA, Washington.